Na mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja umetangaza rasmi kwamba siku ya Jumatano ikiwa ni tarehe 26 kuanzia saa 12 asubuhi watakuwa wanarejelea maandamano ya Azimio la Umoja ya kuweza kuipinga serikali ya Rais William Ruto. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea kutoka kwa muungano wa Azimio la Umoja na taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa jioni ya leo ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja umetangaza kwamba kuanzia siku ya Jumatano ikiwa ni wiki ijayo, ikiwa ni tarehe 26, watarejelea tena maandamano ya Azimio la Umoja, maandamano ya kuipinga serikali ya Rais William Ruto. Na taarifa hii inajiri wakati ambapo huenda kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga akawa mojawapo ya viongozi ambao watakuwa wanaongoza maandamano hayo. Ni taarifa ambayo imeweza kuchapishwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, na pia yule ambaye ama kwenye kupitia mtandao wa Azimio TV, ambapo wameweka wazi kwamba sasa wana Azimio la Umoja watakuwa wanarejelea maandamano, ambapo Azimio wameweza kuwasihi wafuasi wao kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kushiriki maandamano hayo ya Azimio la Umoja. Wacha niweze kupata kauli yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria Azimio wanafaa kuweza kuendelea na maandamano ama hisia zako ni zipi? Kwa sababu tumeweza kushuhudia watu wengi wameweza kupoteza maisha na pia tumeweza kuona mali ikiharibika, lakini bado bei ya bidhaa bado ingali juu, na kwa hivyo kuna haja ya Azimio kufanya maandamano ama maoni yako ni yapi?